Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum katika kipindi chenu mkipendacho cha darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumekuja na mlango mwingine mpya kabisa baada ya kumaliza mlango wa kwanza ambako si mwingineo bali ni kitabu Tahara. Mlango wa tahara tumesha ukamilisha na kuumaliza kwa kumalizia na babu alhaidh. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunakuja na kitabu sala. Kitabu sala tulizungumza kipindi cha kwanza kabisa katika darsa yetu hii ya leo tukielezea nini maana ya kitabu. Kitabu tulisema ni kalima linakuja kwa maana ya kataba, mkusanyiko wa maelezo ambayo yanazungumzia kitu fulani. Sasa hapa tunakuja na mkusanyiko wa mazungumzo yanayoelezea swala. Biidhnillahi tabaraka wa taala, ndugu mtazamaji, ni kuombe uwe sambamba na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Kitabu tahara, kitabu sala, mlango au maelezo yanayozungumzia swala. Taelezea nini maana ya neno as-sala. As-sala lughatan ad-du'a bi khairi. Swala kilugha ya Kiarabu ni maombi yoyote yaliyokuwa mazuri. Fahuwa shai'un fi kalami al-arab. Hili neno as-sala kuwa lina maana ya dua nzuri ni neno lililotangaa katika lugha ya Kiarabu, na Waarabu wanatumia swala kuwa ni dua. Kabla urudi shara, hili lilianzia mwanzo kabisa kabla hata ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala, Allah pia amelitumia hili neno swala kwa maana ya addua katika kauli yake alivyosema wasalli alaihim. Hii ni aya ambako Allah alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na uwaombee dua wale wanaoleta zaka zao za mali zao kwa sampuli tofauti tofauti watakazokujia nazo. Wasalli alaihim maanahu ay ud'u lahum wastaghfir lahum, watakapotoa zaka waombee dua na waombee maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo tunakuta kwamba neno as-sala fi lugha ad-du'a, neno sala kilugha ni maombi ya yote ya kheri. Ama shar'an, ama neno as-sala kisheria, aqwalun wa af'alun, ni mkusanyiko wa maneno na matendo. Makhsusa, sio maneno na matendo yoyote, ni maneno na matendo maalumu. Muftatahatun bitakbir, hii swala hufunguliwa kwa kuanza kwa kuhirimia takbiratul ihram kwa kusema Allahu akbar. Wa muhtatamatun bitaslim, na hufungwa humalizika kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sumiyati salata, imeitwa swala lishtimaliha ala almaana allughawi wa huwa ad-du'a bil khair, imeitwa swala kwa kukusanya maana ya kilugha kwa kuwa ni kuomba yaliyokuwa ya kheri. Qala fil Insaf, imesema katika kitabu cha Al-Insaf, hadha huwa sahihu alladhi alayhi jumhurul ulama, hii ndiyo maana sahihi walionayo kundi kubwa la wanawachuoni min alfuqahai wa ahlul arabia, miongoni mwa wanachuoni wa ilmu ya fiqhi na hata wanawachuoni wa elimu ya lugha. Wa furidat lailatul miraj qabla alhijrati binahwi 3 sinin. Swala hii ambayo tunaenda kuizungumzia Ilifaradhishwa na Allah tabaraka wa taala katika usiku wa kupandishwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda mbinguni, takriban miaka mitatu kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajagura hajahama kutoka Maka kwenda katika mji mtukufu wa Madina. Furidhati rak'atayn, ilifaradhishwa swala mwanzo kabisa ilikuwa inaswaliwa rakaa mbili mbili. Fa aqarrat salatu as-safar, ikabakia vile vile swala ya msafiri kuwa ni swala rakaa mbili mbili. Wa tammat arba'an salatu al-hadar, ikakamilishwa rakaa nne kwa yule mkazi ambayo hana safari inayomkimbiza kwenda mbio. Illa al-maghriba, isipokuwa magharibi ikawa na rakaa moja mwishoni ya tatu. Fa innaha witru nahar, hii inakuwa ni kama kifungia cha swala za mchana. Wa illa subha, na pia vile vile isipokuwa pia swala ya alfajiri ikabakia na rakaa mbili. Fa innaha tatulu fiha alqiraa, kwa sababu tu kisomo cha swala ya alfajiri kinarefushwa kiasi fulani, takriban aya 100 kama alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia zile sura ambazo zilikuja kama sunna kuzisoma katika swala zina aya ndefu. Ukija Suratul Insan ni sunna kusoma alfajiri, hasa alfajiri ya siku ya Ijumaa. Surati Sijida ni sunna kuisoma salatul fajiri ya siku ya Ijumaa. Ni aya ndefu ndefu, ukizijumuisha unakuta takriban aya 100 unazisoma kwenye swala moja. Kwa huu urefu unaopatikana katika swala hii unapelekea swala hii iswaliwe rakaa mbili. Fahatani salatani baqiyata ala ma furidata alayhi, hizi swala mbili zimebakia vile vile kama zilivyofaradhishwa. Swala ya alfajiri imebakia vile vile kama ilivyofaradhishwa, na swala ya maghribi pia ikabakia vile vile kama ilivyofaradhishwa. Walisalawati ala sairi sharai alwajiba mizatun kabira. Ukiitizama swala tano alafu ukawianisha ukalinganisha na ahkamu mbalimbali zilizokuwa za wajibu. Mfano, Allah ametuwajibisha zaka kwa wale wenye uwezo, Allah akatufaradhishia funga itapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah akatuwajibishia mambo mengi ambayo ametuwajibishia. Sasa ukilinganisha ibada ya swala tano na ibada ya hija na ibada ya funga na ibada ya zaka, ufaradhi wake uko tofauti kwa kiasi kikubwa kwa sababu zifuatazo. Minha mayali, miongoni mwa hizo sababu ambazo zimetofautisha faradhi zingine na ahkamu mbalimbali za Allah tabaraka wa taala na hukumu ya swala ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, annaha furidati fi sama, swala ilifaradhishwa huko mbinguni. Bainama ghairiha furidha fil ardi. Ukiangalia zaka, ameteremka Jibril moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ardhini. Haji ameteremka Jibril moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ardhini. Funga ameteremka Jibril moja kwa moja ardhini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafirishwa usiku kutoka Maka mpaka katika mji wa Palestina, akapandishwa kutoka Palestina mpaka mbinguni, akaenda kufaradhishwa swala tano. Hii ni tofauti kubwa sana ya ahkamu zingine. Tofauti nyingine, furidhat min Allahi ta'ala lirasulihi sallallahu alaihi wasallam bila wasita, imefaradhishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pasina kuwa na mtu wakati au pasina kuwepo mtu wakati baina ilivyokuwa inafaradhishwa na Allah na kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepewa Mtume moja kwa moja na Allah tabaraka wa taala, hakuwepo Jibrili baina yao. Bainama ghairiha biwasitati almalak, hukumu zingine zote utakazozihesabu katika sheria ya Uislamu kulikuwa na wasita baina ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha uzito na ukubwa na utukufu wa ibada ya sala tano. Allah tabaraka wa taala akamuita mbinguni akaongea naye moja kwa moja pasina wasita yoyote wa malaika. Sababu nyingine na tofauti nyingine ambayo tunaipata kudako na hukumu ya sala ni kwamba furidati 50 sala. Hii swala Ilikuwa mwanzo tuziswali swala 50 kwa siku. Thumma hasala takhfifa fi adadiha, kisha ikapatikana tahafifu katika idadi yake, zikapunguzwa zikabakia kuwa ni swala 5. Wa baqiya thawabu lkhamsina fil khamsi, ikabakia ujira, malipo, thawabu ziko ndani ya swala 50. Wewe unaswali swala 5 katika siku: alfajiri 1, adhuhuri 2, asiri 3, maghribi 4, isha 5. Hizi ni swala 5, lakini unalipwa kila swala 10 maradufu. Unaswali swala 5 unalipwa mara 10. Hii ni tofauti kubwa sana inayopatikana baina ya hukumu ya swala na hukumu ya faradhi zingine. Na ukirudi tofauti nyingine tunaipata, hiya ruknu thani min arkani lislam, ni nguzo ya pili baada ya shahada mbili katika nguzo 5 za Uislamu. Kwa maana mtu ili awe Muislamu anatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, wa iqamu sala, na afatize kutoa kusimamisha ibada ya swala 5. Na hapa ndipo unakamilika Uislamu wa mtu. Na tofauti nyingine, hiya alghayati fil ubudiyati watadhallul. Na swala ukiitizama katika mazingira yake yote, kuanzia kuchukua udhu, kuangalia wakati, kuvaa kwa ajili ya kujiandaa na swala, ukakimu swala, ikaadhiniwa, ikakimiwa swala, akahirimia kama kuna imamu, ukaelekea kibla, ukainua mikono. Hii ni kupiga saluti kwa Allah tabaraka wa taala. Unapiga saluti kunyenyekea na kukiri na kusarenda na amri zote za Allah tabaraka wa taala na kuridhia maamrisho yote ya Allah tabaraka wa taala kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na hii inaonyesha kwamba Waislamu wanajua kupiga saluti kwa maana ya kuwa hawapigi kama wanavyopiga askari, wanapiga kwa mkono mmoja, lakini Waislamu tunapiga kwa mikono yote miwili saluti kwa Allah tabaraka wa taala. Na sio tu kupiga saluti, tunaenda tunarukuu, tunainuka kwa kupiga saluti. Ukiinuka kutoka katika rukuu, unaenda unapondoka, yani unaanguka mwili mzima, kuanzia miguu, magoti, mikono, kichwa, uso, vyote vinakuwa chini kwa kusarenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo swala ina picha ya udhalili na unyenyekevu na kuwa mnyonge kwa Allah tabaraka wa taala. Tofauti na ibada zingine, unatoa zaka ukiwa umesimama, ukiwa umekaa, unaweza kumtumia mtu hata kwa njia ya simu. Hii inao unyenyekevu kutoka moyoni, lakini mwili huwa unyenyekevu wake unakuwa uko sehemu chache zaidi kuliko ule unyenyekevu unaopatikana katika ibada ya swala. Unyenyekevu unaopatikana katika ibada ya swala ni wa mwili mzima: moyo, ulimi, masikio, macho, mikono, miguu, vyote vinakuwa vinaporomoka kwa Allah tabaraka wa taala. Walqurbu min Allah taala, na kujiweka karibu zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abid, sehemu anayekuwa karibu mno mja na Mola wake, fi swala, akiwa katika swala, as-sujud, ni ile sehemu akiwa amesujudu. Haina maana eti sehemu zingine mja anakuwa yuko mbali na Allah, hapana. Yani maana yake ni kwamba wewe unakuwa dhalili zaidi, unakuwa umesarenda zaidi, tofauti na matendo mengine ya ibada yanakuwa umesarenda, lakini usarenda unaokuwepo katika swala unakuwa ni umezidi zaidi kuliko wa matendo mengine ya ibada. Ukiwa umefunga unajizuia kula na kunywa na kukutana na mke na kuangalia yaliyokuwa mabaya na ya haramu, umenyenyekea, lakini ule unyenyekevu unazidiwa na ule unyenyekevu ulio katika swala. Ndugu mtazamaji, hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuendelea kutoa tofauti na kuielezea swala maana yake, na kisha tutaenda katika kusoma hadithi yetu ya leo.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi na kupata hata japo pafu moja la maji. Tulikuwa tunaelezea tofauti ya fardhi ya sala na fardhi zingine. Tajibu ala kulli mukallafin, ibada ya sala tofauti inayopatikana katika ibada ya fardhi ya sala na fardhi zingine. Swala ni wajibu kwa kila aliye mukallaf, aliye baligh, aliye aqil, mukallaf, huyu ni mukallaf. Bainama ghairiha min ash-shara'i qad la tajibu ala al-ba'd, tofauti na ibada zingine zinaweza zikawa sio wajibu kwa wengine. Kwa mfano ibada ya haji, akishakuwa na mali mtu kama ni baligh, inakuwa ni wajibu ujuban ainia, inakuwa ni wajibu wa yeye kwenda mwenyewe kwenda haji pale apatakapokuwa hana nyudhuru zingine. Lakini akiwa mtoto mdogo, akiwa na mali, ni sunna yeye kwenda haji. Akienda anaandikiwa thawabu na ni sunna. Lakini ibada ya sala fardhi ni wajibu kila aliyekuwa ni mukallaf, awe mzima, anaumwa, amesafiri, yuko wapi, lazima yeye aswali. Wathubutuha jaa fil kitabi wa sunna. Swala hii tunaoizungumzia ufaradhi wake ulithibiti kutoka wapi? Imethibiti ufardhi wa swala kutoka katika Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana kuwa swala ni fardhi. Fahiya mimma ulima wujubuhu min ad-dini bidharura, ni katika ahkamu ambazo zinatambulikana na kujulikana katika Uislamu kwa dharura, kwa maana kila aliye Muislamu anatambua ufaradhi wa swala tano kwa siku, na atakayepinga ulazima wake huyu anakuwa ametoka katika Uislamu, kwa sababu ni jambo ambalo ni linajulikana katika Uislamu kwa lazima. Hakuna Muislamu asiyotambua swala kuwa ni fardhi. Watarikuha tahawunan wa kaslan ikhtalafa alulama fi kufrihi, ama aliyeuacha kuswali swala tano ima kwa uzembe, kwa kujivuta, wanawachuoni wamekhtalifiana, je, huyu anakufuru au hakufuru? Qala Sheikhul Islam, mwanachuoni mkubwa huyu anasema, inna kathiran minan nas, watu wengi kwa maana katika Waislamu, la yakununa muhafidhina ala salawati alkhams, huwa wana uzembe, hawaziswali swala tano kwa kuchunga nyakati zake, sharti zake, nyajibu zake, nguzo zake, kwa kuswali kwa wakati wake. Wala hum tarikiha biljumla, na si kwamba ndo wameacha moja kwa moja hawazitaki, hapana. Unakuta leo anaswali, kesho anaacha. Bali yusalluna ahyanan wa yad'unaha ahyanan, wanaiacha baadhi ya nyakati zingine. Fahaulai fihim imanun wa nifaq, hawa katika mioyo yao wana sehemu fulani ya imani, lakini pia wana kidoa fulani cha unafiki, na ndio hicho ambacho kinawayumbisha, mara leo wanaswali, mara leo hawaswali. Sasa hili ni tatizo. Sheikh anasema watajiri alaihim ahkamu lislamu dhahira, watu wa sampuli hii kwa kuwa wanaswali leo kesho hawaswali, wale wanachukuliwa kwa hukumu za dhahiri. Huyu ni Muislamu, katamka shahada mbili, anaswali, japokuwa hizo zingine tunampa udhuru, huenda anaswalia huko chumbani kwake. Fil mawarithi wa nahwiha, katika zile hukumu za mirathi kwamba Muislamu hapaswi kumrithi asiyokuwa Muislamu na asiyokuwa Muislamu hapaswi kumrithi aliye Muislamu. Hawa tunawachukulia kuwa ni Waislamu, wanaswali zote au sio zote? Sio zote, lakini bado wanakiri kuwa wao ni Waislamu. Kwa hiyo tunawachukulia kuwa ni Waislamu. Akifa miongoni mwao anarithiwa, na akifiliwa yeye huyu asiyoswali vizuri anarithi yule aliyefariki. Fa inna hadha alahkam idha jarat ala almunafiqi alkhalis ka Abdullah ibn Ubay, ikiwa hukumu kama hii imewahi fanya kazi kwa mnafiki wa ukweli ukweli ambao imekuja dalili katika Qur'ani kwamba huyu ni mnafiki kama Abdullah bin Ubay ambao alikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hizi hali kadhalika hizi hukumu inafanya kazi kwa wale ambao kibinadamu wanaonekana kama wanafiki, ama dhahiri yake au ukweli wake anatambua nani? Allah tabaraka wa taala.
Hukumu hizi pia zitatumika kwa watu kama hawa, kwa maana ya kuwa yeyote ambaye anaswali swala zingine anaacha, tutawachukulia kuwa ni Waislamu wenzetu, tunawapa udhuru uzembe wanaofanya na wataandikiwa dhambi kwa Allah na tutawanasihi, lakini watabaki kuwa ni Waislamu, kwa sababu hukumu kama hii ilishawahi kutumika kwa mtu ambaye ni mnafiki kabisa kweli kweli, na imeteremka Qur'ani kuthibitisha kwamba yeye ni munafiki, na iliwahi fika Mtume SAW sallama akatoa mpaka na sanda akazikwa huyu mtu na akaenda kuswali katika kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasalawatul khams akbaru arkani lislam baada shahadatain. Ndugu zangu Waislamu, hakika ya swala tano ni nguzo kubwa katika Uislamu baada ya kushuhudia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na Mtume Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Wa afdalul a'mal ba'dahuma, na ni amali bora baada ya nguzo mbili, shahada mbili. Likauniha wudhi'at ala akmali wujuhu alibadati wa ahsaniha, ni kwa sababu yenyewe swala imewekwa kwa ukamilifu wa ule mtizamo wa ibada inavyotendeka ya swala, kama nilivyotangulia kutoa maelezo. Swala maandalizi yake yanaanzia mbali, yanaanzia kwenye tahara, na inawezekana tahara yenyewe ikaanzia pia mbali. Inaanza kwenye mavazi, inaanza kwenye mwili, inakuja kwenye sehemu. Baada ya hapo inakuja kuangalia wakati, baada ya hapo kuelekea kibla, baada ya hapo kuna takbira ya kuhirimia swala, baada ya hapo kama tulivyosema hii takbira ni kupiga saluti kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna takbiratul ihram, takbira ya kwanza, hiyo ni saluti ya kwanza kwa mikono yote miwili, ima hadhwa almankibaini, ima usawa wa mabega mawili, au hadhwa aludhunain, au usawa wa masikio mawili, hakadha. Allahu akbar, huu ni usawa wa masikio, au Allahu akbar, huu ni usawa wa mabega. Ukishapiga hii saluti unaweka mikono miwili kifuani. Hii ni namna ya kipekee kabisa ya unyenyekevu wa hali ya juu ambao anaufanya mwenye kuswali mbele ya Mola wake, kuonyesha kwamba yeye ni kiumbe ameumbwa, si lolote wala si chochote, hana jeuri yoyote, bali yeye ni mhitaji, ni mtu ambayo hana hila wala hana nguvu isipokuwa anategemea kwa Mola wake. Hii namna inaonyesha ukamilifu wa ibada ya swala na uzuri wa kunyenyekea kwa mja mbele ya Mola wake. Walijam'iha ma tafarraqa min al-ubudiyya, na unajumuisha, yani ibada ya swala inakusanya yale matendo ambayo yametawanyika katika kufanya ibada. Watadhamuniha aqsamaha wa anwaaha, na imejumuisha vitu vingi mkusanyiko. Kuna kusimama, kuna kuinama, kuna kusujudu, kuna kusoma Qur'ani, kuna kumsabihi Allah tabaraka wa taala, kuna kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kuna kuleta istighfari kwa Allah tabaraka wa taala, kuna kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna kumpa heshima Allah tabaraka wa taala, attahiyatu, unamwamkia Allah tabaraka wa taala. Haya yote yamejumuishwa ndani ya ibada ya swala. Fiha takbir, kuna kusoma Allahu akbar, tahmid alhamdulillah, kusoma suratul Fatiha, athana alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa Allah anasema qasamtu sala nisfain, nimeigawanya swala mafungu mawili. Nimeigawanya hii swala mafungu mawili. Kuna upande ni wangu mimi Allah na upande wa huyu mja anapokuwa anaswali. Fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, hapa Allah anaitikia anasema hamadani abidi. Yani ukiwa kwenye swala Allah anakujibu yale unayoyaongea. Ukisema tu alhamdulillah, Allah kule anaitikia hamadani abidi. Arrahmanir rahim, majadani abidi. Hapa amenipa utukufu mja wangu. Allahu akbar. Watahlil, unakusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah katika tahiyatu, wa hamdihi Wa tanzihuhu, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, wa taqdisihi, subhana ni kumtakasa Allah tabaraka wa taala. Wa tilawatu kitabihi, kwa kuanzia kusoma kitabu chake suratul Fatiha na sura baada ya suratul Fatiha au aya kadhaa. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi, waduau lilhadirina wa jamii ibadillahi salihin. Kwenye tahiyatu tunaomba dua, tunajiombea wenyewe, alafu tunawaombea waja waliopo na walimwengu wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho katika waja wa Allah walio wema. Kwa maana ya kuwa wewe ukiwa unaswali, ukiwa wewe ni mja mwema, unapata maombi ya wenye kuswali wote duniani. Hii inapatikana wapi? Sikiliza, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, nije hapa hichi kipengele kinachofuata, assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Allah wote walio wema. Wewe ukiwa ni mja mwema tu, iwe ulishakufa iwe uko hai, swala zote za waja wa Allah duniani kila wanaposwali zinakufikia dua zao. Wa ala ibadillahi salihina, tiketi tu uwe ni mja mwema. Allahu akbar. Swala imekusanya kila kitu, na ni swala ni ibada tukufu sana. Wadu'a lilhadirina wa jamii ibadillahi salihin, wa hiya qiyamun, swala kuna kisimamo, ruku'un kuna kurukuu, sujudin kuna kusujudi, wa julusi na kuna kukaa. Kwa hiyo swala imecontain kila kitu. Wa khafdhin wa raf'in, kuna kushuka na kuna kuinuka. Fa kullu udhwin fil badan, kila kiungo katika mwili wako unashiriki ibada ya swala. Wa kullu mafsalin fi, na kila kipingili ya mwili wako inashiriki katika swala. Hivi vyote ni vipingili za mwili. Hizi jointi zote zinashiriki ibada ya swala. Tofauti na ibada zingine, jointi zingine hazishiriki, lakini ibada ya swala mwili mzima unashiriki. Lahu min hadhihi alibadatu hadhun, kila jointi ya mwili inayo mchango wake katika ibada ya swala. Wa ra'su dhalika kulli alqalb alhadhir, kichwa cha matendo yote ya swala ni mwili, ni moyo wako kuwa hadhiri, kwa maana kuwa attention, kuwa moja kwa moja moyo unakiri na kutambua hapo ulikosimama. Umesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na mbele ya muumba wa viumbe vyote, mbele ya mfalme wa falme wote, mbele ya aliye mkubwa ambayo hana anayefanana naye na chochote, mwenye kuhitajiwa na viumbe vyote, ambayo anakidhi haja za waja wote, ambayo anahuisha, anafisha, ananufaisha, anadhuru, ambayo anatoa jua na kuleta usiku na mchana, ambayo analeta mvua, ambayo anawaruzuku watu vizazi na kuwanyima vizazi, anawaruzuku watu aina zote za riziki, ambayo akisema pata unapata, ambayo anasema hupati hautopata. Kwa hiyo moyo huo unahudhuria kwamba yeye hafai kuasiwa, bali anafaa afanyiwe taa milele na daima. Hii ndio nguzo kubwa ya swala. Faradaha Allah Taala ala ibadihi, swala Allah ameifaradhisha juu ya waja wake, liyudhakirahum bihaqihi, ili awakumbushe haki yake ya Allah kuwa yeye ndiye aliyowaumba, waliyastainu biha ala takhfifi ma yalqunahu min mashaqi hadhihi alhayati dunya, na iwasaidie swala kutatua yale ambayo yanawapata miongoni mwa mashaka mbalimbali ya maisha ya hapa duniani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiye aliyotuambia wasta'inu bisabri wasala, takeni msaada kwa Allah tabaraka wa taala kwa kusubiri na kuswali. Walmujtami linsani bihajatin ila quwwati imaniyan tarfa'u nafsiyatan afradahu ala wajhi listimrari ila almithli alulya lialla tartabita alafrad bilhajati almadiya. Na jamii ya kibinadamu ina haja kubwa kuwa na nguvu ya kiimani ambayo inaongoza mioyo yao, mtu mmoja mmoja Na kuwa na kitu ambacho ni cha mwendelezo ambacho kitakuwa kinawaongoza na kupandisha imani zao. Lialla tartabita al-afrada bilhajati almadia, ili mioyo isifungamane na vile vitu wanavyoviona mbele yao, ajira yake, sijui shamba lake, ofisi yake, duka lake, kampuni yake. Watu wanatakikana wafungamane na Allah tabaraka wa taala, sio mioyo yao ifungamane na vile walivyovimiliki katika riziki walizoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala. Ambapo kama mioyo yao itapondokea kwa vile walivyovimiliki, watakuwa ni mafisadi ardhini, wataacha kumtambua Mola wao, wataacha kumnyenyekea Mola wao, matokeo yao watakuwa ni wenye kumwasi Allah na kufanya uharibifu katika ardhi. Innal insana idha lam tattasilu ruhahu bi khaliqiha, na mwanadamu kama moyo wake haujafungamana na muumba wake, dhaharat fihi madhahiru al-iktiab, atapata dhihiri kwake mambo ambayo yanakuwa ni ya uharibifu. Fasalatu tuminanatun fil qalbi, swala ni utulivu wa moyo, inda almasaib, pale mja atakapofikwa na misiba, wa rahatun lidhamiri, na anakuwa na raha katika dhamira zake, inda nawaib, pale anapokuwa amepata mitihani. Allah anasema wastainu bisabri wa salata, takeni msaada kwa Allah kwa kusubiri na kuswali. Na swala pia hiya zajiratu anil munkarati, inamzuia na kumkataza mtu na munkarati, maovu. Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inamzuia mtu na maovu na machafu, kama ambavyo swala inafuta madhambi. Allah anasema innal hasanati yudhhibina sayiati, hakika mema huwa ni yenye kufuta maovu. Na ndugu zangu watazamaji watukufu wa Kishki TV, hii ilikuwa ni swala kuanzia maana yake na kilugha na kisheria, na ilikuwa ni swala imefaradhishwa na nini, kitabu na sunna, na nafasi na tofauti ya swala na ahkamu zingine kama tulivyoona, na tofauti ya swala na ibada zingine kwa namna ya uzuri wake na namna ilivyopokelewa na ilivyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo ina nafasi kubwa swala kumjenga mwanadamu katika ubinadamu wake. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.